Okay guys, welcome back to Danny TV, of which is the number one upcoming TV in Kitale town. Na leo niko hapa hivi na jamaa wa Smoky. Nataka tupige story moja mbili tatu concerning the fuel price in Kenya. Okay, we ni nani mpendwa?
Kwa my name is James Njoroge. Kulingana na vile bei ya mafuta inatupeleka, tunaona bei ya kila kitu inakuwa mbaya. Kama sisi mwanzo tulikuwa tunauza smoky shilingi 40,000. Saizi inatupaswa tuuze smoky shilingi 60. Sasa customer inakuwa na challenge kwa customer. Customer kununua kwa hiyo bei ni ngumu, sasa unakuta mizigo zinalala. Sasa tungeomba rais aweze kushukisha bei ya mafuta angalau sisi tupate kitu tuweze kusaidika. Juu mafuta ndio imeharibu kila kitu.
So unasema kama mkazi wa Trans Nzoia, hii uchumi imebebwa sana na mafuta.
Mimi kama mkazi ya Trans Nzoia nimekanyagiwa sana na bei ya mafuta. Kwa hivyo mafuta tungeomba tu mafuta, si kitu ambayo tunaomba ni mafuta tu ishuke. Hatuna mambo ingine.
Na sasa we ukiangalia sana watu wenye wanalalamika bei ya mafuta wana magari, we uko na gari ama pikipiki, kitu yoyote yenye ina consume fuel?
Sina gari na sina pikipiki, lakini bei ya mafuta inatuaffect sisi haswa wenye tuna magari na tuna mafuta. Juu hao wenye magari wanatufinyilia sana, wanatuambia bei imepanda. Kwa hivyo tukitaka kuagiza mzigo inatupasa tena tutumie pesa mingi, kutumia transport ni pesa mingi kushinda mzigo wenyewe yenye unanunua. Yeah.
So unasema saa hii faida imeshuka chini na customer kupatikana ni ngumu.
Saizi customer anaangalia akikula mayai, hawezi kula mayai mbili, anakula mayai moja. Na so tungependa tu mafuta bei ishuke. Yeah.
Okay, huyo ni mkazi mmoja wa Trans Nzoia amesema mafuta bei ishuke. Hiyo ni maoni yake. Okay, thank you, thank you, thank you. Stay tuned, let's subscribe, share, watch and may God bless you. Thank you.